Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunipa nafasi siku ya leo. Nimtukuze mwenyewe aliyekaa kwenye kiti cha enzi ambaye peke yake amezungukwa na jeshi la malaika katika utukufu mkuu ambao hauwezi kumithilika. Mahali alikonitoa ni mbali, huwezi kupasema kwa namna ya kawaida. Lakini ainuliwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye kwa ajili yake tunaitwa majina tunayoitwa leo. Kwa ajili yake tumekuwa hai tena hata tukapata neema ndogo kumjua yeye, mshindi wa kaburi na mwamba wa msalaba, mwanaume wa wanaume, kutoka kule ambako tulikotoka. Inaweza ikawa rahisi kwako kwa sababu ulizaliwa kanisani, lakini kwangu sio rahisi kwa sababu ni mbali sana kutoka Misri kuvuka bahari mpaka kufika Kanaani. Kwa hiyo wacha nimuinulie Mungu heshima, wacha Mungu nimpe utukufu wake. Nami nikinyenyekea sana katika kiti cha enzi, nikiungana na jeshi la malaika na Roho Mtakatifu akiwa ameketi mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na Yesu Kristo akiwa ameketi mkono wa kuume wa Baba, niseme utukuzwe wewe uliye hai, ambaye kwako nimekujua na nimeijua neema ya wokovu na nimelijua jina moja lipitayo majina yote. Hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haijalishi ya kwamba Baali ameamua kujenga madhabahu kwenye mlima wa Mungu pamoja na Eliya, lakini nasema maneno haya, na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu anayeishi, na ijulikane leo ya kwamba Jehova anaishi. Haleluya, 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 haleluya. Eliya akasema tupange madhabahu. Baali akaweka hapa, akaweka namna hii. Walipoweka madhabahu mbili, Baali akacheza asubuhi mpaka jioni, Baali hakuitika. Makuhani wake wakacheza, hakuitika. Lakini mwanaume akasimama, anaitwa Eliya, akasema, Baba, najua unanisikia, na ijulikane leo ya kwamba upo Mungu, na ifahamike leo ya kwamba upo Jehova. Haleluya. Wacha nikwambie, sikumjua Mungu kwa bahati mbaya, sikumjua Mungu kwa kuhisi. Nilimwona Yesu mwenyewe akinitokea akiwa na mikono inayong'ara katika makovu yake, akasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Ukiniona saa hii naimba, ukiniona navumilia magumu, ukiniona navumilia vipigo, ni kwa sababu nilimuona mwenyewe kwa macho ya nyama. Nilimuona, nilimuona, nasema nilimuona. Kama ulivyosikia historia yangu, mimi sikuwa Mkristo zamani. Mimi nilikuwa Muislamu kama walivyokuwa Waislamu wengine unaowaona. Lakini mtoto akizaliwa wa baba, lakini mamlaka ya maisha yake, Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hajaniumba alinijua, katika tumbo la mama yangu alinitakasa, akanifanya kuwa nabii, akanifanya kuwa mtumishi wake. Leo nataka nimwambie Baali, nataka niambie miungu ya Waajemi, nataka niambie miungu ya Washami ya kwamba Dagoni mungu wa Waajemi, Dagoni mungu wa Wafilisti, lazima aanguke mbele ya sanduku la Bwana, lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Haleluya, haleluya. Nimeimba miaka 20. Wengine mlikuwa mjazaliwa na wengine mlizaliwa mlikuwa wadogo. Bwana amenitendea mambo mengi, nimepitia magumu mengi, wengine wote mmeshuhudia, mmeona. Waziri mheshimiwa wangu sana, tangu ukiwa balozi pale Nairobi, wewe ndo ulishughulikia shida yangu mpaka sekunde ya mwisho narudi nyumbani kwetu. Mungu Cha kukulipa. Kama usingetia bidii nisingekuwa salama leo, lakini ashukuriwe Mungu aliyekuweka Nairobi. Baada ya mimi kupona haukukaa sana ukarudi. Tambua Mungu alikuweka kule kwa ajili yangu. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema, akuongezee nafasi nyingine. Lakini niwashukuru wachungaji wote ambao ni baba zangu wa kiroho. Mimi nilipobatizwa sijalelewa na baba mmoja wa kiroho. Nimelelewa na mababa unaoona wachungaji hapa Tanzania. Hakuna mchungaji ambaye hajawahi kunilea, iwe kwa maonyo makali, iwe kwa kunibariki, iwe kwa kuninenea, iwe kwa kuniombea. Wachungaji wangu popote pale mlipo, maaskofu popote pale mlipo, Bwana wabariki, awatendee mema, sina cha kuwalipa. Mumenionyesha njia ya uzima, mumenionyesha njia ya uzima. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote nimesimama hapa niwashukuru waimbaji wenzangu wa kutoka nje ya Tanzania na hapa nyumbani ambao mmekuwepo na wale wasiokuwepo. Ninyi mmekuwa sababu ya mimi kuendelea kuwepo. Kwa nini nataka nizungumze haya? Naomba unayepiga mziki subiri nikwambie. Nimebeba magumu mengi ya waimbaji. Mimi nimetwishwa mizigo mingi. Nadhani mkiwa mashahidi, hakuna mwimbaji ambaye amepigana vita kama mimi kwa miaka 20. Lakini nimevumilia. Wakati mwingine nachoka, lakini navumilia kwa ajili ya waimbaji walioko nyuma yangu. Kama hamjui waimbaji, wacha niwaambie, nimepigwa mengi, lakini nimevumilia kwa ajili yenu. Nikasema nikiacha hawa walioko nyuma yangu watakata tamaa. Nimekubali fimbo ili ninyi muwe salama. Nimekubali fimbo ili muendelee kusimama na Yesu. Naomba niwaambie ya kwamba hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Yesu aliwaita, mtumikieni kwa upendo, wala msiogope, maana yeye mwenyewe yuko kazini. Baba yangu na ndugu zangu ni Waislamu, wakaniambia acha kuimba, hatutaki, unapigwa. Nikasema na mtu aliniita saa 9 usiku, siache. Nikasema kuna waimbaji waliniona nikiimba wakiwa wadogo, wakatamani waimbe kama mimi, na wanaimba leo. Nikiacha ni kama vile mama amezaa watoto kisha akawatelekeza barabarani, kisha yeye akaondoka akaenda kwa mwanaume mwingine. Nasema hivi, hata kama nikiwa na mkongojo hivi, nitaendelea kuimba huku mkinifuata nyuma, ili msirudi nyuma, muendelee kupambana. Labda kama humjui, hakuna mtu aliyewahi kuitwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anaimba kwa kusudi la Mungu. Na kama unaona ni bahati mbaya, ni kwamba hujajua rohoni Bwana amekuita. Muulize Mungu kwa nini unaimba. Ni kwamba hakukuita kwa bahati mbaya. Mungu awabariki sana. Awabariki sana. Namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Dr. Samia Hassan Suluhu, rais wangu mpendwa, ambaye yeye kama mama mwingine alivyo. Unajua kuwa rais ni kiongozi, anaweza kufanya yote, lakini rais huyu anafanya zaidi ya kiongozi kwa sababu ana roho ya umama ndani, analea kama mama. Akiona uchungu anaona uchungu kama mama. Popote alipo, mbingu zinene mazuri kwa ajili yake. Na Mungu awe adui wa adui zake na mtesi wa watesi wake, na apigane kinyume na adui zake. Na tunaendelea kumwombea. Tafadhali Mheshimiwa Waziri, peleka hii hoja yetu na salamu zetu kwamba tunampenda, tunamwombea na tunafurahia kwa yeye mwanamke kuliongoza hili taifa. Kwa mara kwanza imekuwa ajabu, lakini si ajabu. Mbona sio?